Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Baki siku 10.
Kwenye kuisogelea tarehe 15 Ally Kamwe ameendelea kupigilia msumari kuhusiana na msimamo wao. Amesema sisi tuna mawasiliano na bodi ya ligi na kuelekea dabi tumeshatoa msimamo wetu. Tumeshaweka ratiba zetu za kumaliza msimu. Huu mjadala umeshafungwa na itakuwa vibaya sisi kurudia rudia kitu kile kile. Amesema sisi hatuihofii Simba wala timu yoyote ile kwa sababu sisi ndio tunaongoza ligi na tunaweza kufunga timu yoyote. Tuendelee kula mtori. Uzuri kwa sasa tunadili na watu wengi sana. Huyo ni afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akisisitiza msimamo wao juu ya dabi ni uko pale pale. Umesema leo kuna press eh?
Saa 5 hii pale Jangwani.
Anazungumza nani?
Nahisi wenye timu yao wazee.
Wazee
Wazee wa kamba imeanza kulegezwa, nataka wakavute uzi.
wanataka kwenda kuweka msimamo.
Kina mzee Msumi
Na taarifa hii kwenye klabu haipo.
Sasa ukishaona
Nasikiaga wanaitaga mkutano bila klabu kuwa na taarifa kwamba kuna press imeitwa.
hata sasa pale Jangwani si ndo shina pale. Pale Salamanda pale ni matawi tu yani.
na uwezo ukawazuia, sababu wanakwambia sisi ndo wenyewe haki ya 51% na kikatiba sisi tunaruhusiwa kufanya hichi kitu ambacho tunakifanya as long as hakuna uvunjifu wa amani,
Yaani wazee wa Yanga wana power sana tofauti na upande wa pili.
na ni watu dume sana.
Yaani inawezekana kweli klabu msimamo wao pengine yaani viongozi wakikaa wakiangalia vijana wao wanaona
Tucheze tukawafunge,
mbona kama vijana wameanza kulegeza kamba. Kwa hiyo inawezekana sasa wazee sasa hii tarehe 5 wameamua ngojeni tuje chini tena. Tuje tuwakumbushe na tutoe msimamo wetu, kwa sababu ukiangalia mashabiki wa Yanga wanaongea wanasema kwamba kama mechi itakuwepo lazima uongozi utuite chini utuambie kwa nini tunaenda kucheza, kwa sababu gani, je, kwa yale ambayo tulikuwa tumeazimia, je, tumenufaika nayo ama kipi?
Tuwakumbushe misimamo yetu.
Nadhani uongozi ndio unatakiwa kuja na majibu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuwajibu wazee na wenyewe wajue pia namna gani ambavyo wanaweza wakaiendea hii mechi, kwa sababu naamini mara nyingi mechi za dabi kipindi cha miaka kama 7 hivi 10 nyuma kulikuwa kuna utamaduni. Yaani viongozi tu hamwezi kwenda kucheza dabi hivi hivi. Ndio maana ulikuwa unasikia kwamba wengine wanaenda kuweka kambi Morogoro, wengine wanaenda kuweka kambi labda Zanzibar, lakini hii ilikuwa ni kutengeneza umoja.
Sema ya mambo yameisha nyie.
yameisha.
Teknolojia.
I say. Hivyo hii ilikuwa lazima ile.
Yaani
Na kulikuwa kuna mapumziko kabisa kabla ya mechi ya dabi, yani watu wanapumzika kwa ajili ya dabi.
dabi ilikuwa inaathiri sana ligi kwa sababu mapumziko yalikuwa sio chini ya wiki 3.
I say mambo yameisha.
Lakini na hapo pia wachezaji walikuwa wananyang'anywa simu. Yaani mkishaenda kukita kambi
Watu tunaendelea. Tupo sehemu nzuri.
hakuna kutumia simu. Yaani unaweza ukashangaa mchezaji umpati kwenye mawasiliano hata wiki 2. Yaani simu inawezekana mkaa mnapewa tu labda dakika 10 pa wasiliane na familia zenu, mkishamaliza mnazima simu, zinaenda kukaa kwa upande wa meneja.
Siku hizi siku tatu kabla dabi nakutana na mtu yuko live TikTok pale.
Licha ya hivyo, yani sometimes inawezekana baada ya mechi ishaisha dakika 5 tu unamkuta Chama kaposti anashukuru baada ya mechi kumalizika, wachezaji wanakuta wanaingia live.
Anapost Insta mguu umeumia.
Tumetoka, tumepiga hatua kiukweli.
Ya, tumepiga hatua. Sawa, lakini Ahmed Ally kwa upande wake yeye kuhusiana na dabi anasema taarifa tuliyokuwa nayo kutoka kwenye mamlaka za mpira ni mechi ipo Juni 15 na Simba tunafanya maandalizi yote kuelekea katika mchezo huo. Tungependa kuwaomba wenyeji wa mchezo huo watangaze viingilio mapema ili mashabiki wetu waanze kununua ticket mapema. Watu wanataka wajue viingilio ni shilingi ngapi ili tiketi zinunuliwe. Meneja wa habari huyo wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Wao wanaitaka, hawa hawaitaki.
Wanataka
Kwanza wewe unajua ni uwanja gani utakaotumika kwenye dabi?
bado hujatangazwa.
Kwa mujibu wa Mwanaspoti hapa wameandika Yanga versus Simba Juni 15 saa 11 kamili za jioni, uwanja Benjamin Mkapa.
Yanga hajasema kwamba uwanja wake atakaotumia ni Benjamin William Mkapa, kwa sababu ukikumbuka kikanuni ana authority ya kuchagua uwanja wote anaotaka, kwa sababu yeye ndo mwenyeji, na kikanuni unaruhusiwa kuchagua mechi tatu, Mechi tatu kwa msimu unaruhusiwa kuchagua kiwanja chochote ambacho utahisi wewe utatamani kukitumia kwa wakati huu.
Mechi 3 kwa msimu.
Kwa hiyo as it stands mpaka sasa uwanja haufahamiki ni utachezwa ni uwanja gani, na ndio maana unaweza kuona hata viingilio bado havijatangazwa. Lakini Simba yeye anaamini mechi ipo na anadai haki yake ya msingi kwamba mimi mashabiki zangu wanatakiwa
Uangalie burudani.
Wafahamu viingilio.
wafahamu kwamba anatakiwa ajichange shilingi ngapi ngapi ili kuelekea katika mchezo huo. Na mtu ambaye anahusika kwenye kupanga hivyo vitu vyote ni nani? Yanga na bodi ya ligi.
Yanga na bodi ya ligi.
Kwa hiyo nafikiri yeye kwa upande wake yupo sahihi na anaamini anakidai kile kitu ambacho anakistahili. Of course na kikanuni anastahili kama kweli huo mchezo upo. Lakini Yanga mpaka sasa as it stands bado wameshikilia msimamo wao.
Msimamo wao.
Yaani mpaka saa 6 ndo tutajua sasa. Labda wazee wameenda kusema bana vijana wetu tumenuia, nyie nendeni mkacheze. Lakini as it stands mpaka sasa mechi Yanga wao hawaitambui.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti inasema kocha Yanga anasema dabi wapi? Hapo amesema kilichoendelea kwa Chama hiki hapa.
Hivi Miloud hajawahi kucheza dabi?
Hajawahi. Si ndio ile ambayo
Hivi wewe ungekuwa Miloud unaomba ichezwe isichezwe? Kwa rekodi ambayo unayo mpaka sasa hivi umepoteza mchezo mmoja tu kama sikosei, sare, sio kupoteza, sare moja.
sare
Unaomba ichezwe au isichezwe?
Atakuwa anaitaka kwa sababu unajua
Kwa sababu sitampa heshima.
Na akifungwa itampa heshima pia.
Sasa hayo yote.
Akifungwa haitompa heshima kwa sababu hii mechi ndio inaenda kwenda kuamua bingwa nani.
Yaani hebu assume Miloud Hamdi anapoteza ubingwa msimu kwa kufungwa na Simba tarehe 15. Yaani huyu ndo aliyetufanya ubingwa upotee aisee.
Hamna bwana.
Kwa sababu hata ukiangalia
Ile rekodi yote nzuri ambayo alikuwa nayo watu wataisahau.
Robertinho alikuwa na rekodi nzuri sana Simba. Hajawahi kupoteza hata mechi moja tangu amchukue dirisha dogo la usajili mpaka kuingia kwenye msimu mpya. Lakini mechi moja ilienda ikabadili kila kitu. Yaani kila kitu alichokifanya kwake kikaonekana ni kibaya kwenye upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hata kwa upande wa Miloud, hii rekodi ambayo yuko nayo ya kutokupoteza mechi yote, kama ikitokea ataenda atapoteza mechi ya dabi, nadhani itaenda itamharibia sana. Kwa sababu mechi ambazo Simba alizokuwa nazo, ana mechi na Ken Gold, si ndio?
Yep. Na Kagera.
Na Kagera, ambao nimeona Ken Gold mechi yao atacheza kwenye uwanja wa Al Hassan Mwinyi. Kwa hiyo itaenda itaharibu kila kitu.
Sawa, Simba yagusa dili la Yanga. Simba yagusa dili la Yanga. Zamwekea furushi mezani, Fadlu atoa maelekezo.